Kwa hii soko tuko na mahali ya cold room, mahali ambayo tunaweza kuweka bidhaa ambazo ndio isiharibike. Kwa hii soko tuko na mahali ya kuuza chakula. Kwa hii soko tuko na mahali ya storage. Kwa hii soko tuko na mahali hata kina mama wale amepata mtoto anaweza kunyonyesha mtoto pale kando, alafu akuja aendelee na kufanya biashara yake. Watu wa Nyeri tumeelewana? Watu wa Mathira tumeelewana? Hii soko tumewajengea kwa sababu ni ahadi yetu, na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Leo tumekuja hapa kulipa deni yetu kwa watu wa Nyeri kwa mambo ya soko. Na vile vile mimi nimefika hapa Nyeri kwa sababu ya hii barabara. Wakati nilisimama hapa Mathira, niliwaeleza hii barabara ya kutoka Kenol mpaka Marua tutakamilisha. Hii barabara tulipata 2022, wakati nimechelewa ilikuwa imefika pale Makutano. Leo hii barabara nimeona kuna mahali kidogo tu imekosekana hapa. Na mahali kidogo imekosekana hapa, tumeongea na governor leo asubuhi. Hapa tunataka kuwajengea bus park mahali mzuri. Nimekubaliana na governor watafute shamba hapa wanunue, tujenge bus park ndio tumalize hii barabara. Hii barabara iwe dual carriageway kutoka Nairobi mpaka Marua hapa. Tumeelewana? Kutoka Nairobi mpaka wapi? Mpaka Marua. Na nimesema hiyo barabara ikifika Marua pia nitaweka junction ya kwenda mpaka Nyeri town. Na kutoka hapo vile vile tunataka kusukuma hii barabara iwe dual carriageway mpaka Isiolo. Na ikifika Isiolo nataka izunguke iende Meru. Na itoke Meru ikuje ishikane hapa, ipitie Embu ikuje mpaka hapa Makutano. Ndio usafiri katika sehemu hii iwe njia ya rahisi na wananchi wa hapa watembee, biashara isonge mbele, usafiri iwe rahisi na tuweze kupanua uchumi wa sehemu hii. Watu wa Nyeri mko tayari ama mko tayari? Si soko ndio hii? Leo vile vile mimi nimefika hapa Nyeri kwa sababu nilikuwa na mpango na vijana. Leo hapa Kabiruini tumepatiana pesa milioni 280 kwa vijana 7,000. Vijana 7,000 wa kutoka Nyeri, wa kutoka Murang'a, wa kutoka Kirinyaga na wa kutoka Nyandarua. Kwa sababu tumekubaliana ya kwamba kazi ni kazi. Wale ambao tumewapanga na mambo ya ajira, wengine tumewapanga na walimu, wengine tumewapeleka export of labor, wengine tumewapeleka sehemu zingine, wale wamebaki tunataka wafanye biashara. Leo tumepatiana hapa pesa shilingi milioni 280 ya vijana wa hapa Nyeri, vijana wa Kirinyaga, Nyandarua pamoja na Murang'a. Leo vile vile mimi nimefika hapa kufanya inspection ya hii barabara. Hii barabara vile nimewaeleza itafika pale, tutamaliza, alafu tutaunganisha ile sehemu imebaki. Hapa Nyeri vile vile tumewapatia shilingi bilioni 4 ya barabara zile zingine zote ziko hapa Nyeri. Tuko na barabara 8 ambazo zinaendelea hapa Nyeri. Tuko na ile barabara ya Mau Mau ambayo inaunganisha watu wa Othaya, watu wa Kieni na watu wa Tetu. Hiyo ni barabara kilomita 100. Na hiyo barabara tumeweka pesa ya kutosha, by the end of this year hiyo kilomita 100 itakuwa imekamilika. Na zile barabara zingine zote, I just want to assure you ya kwamba tukienda mbele ahadi yetu tutatimiza. Vile vile wiki hii watoto wetu wamerudi shuleni. Tumefanya mambo mawili ya muhimu wiki hii. Pesa yote ya kusomesha watoto wetu bilioni 44 tulihakikisha iko kwa mashule yetu kabla watoto hawajafika shuleni. Jambo la pili, wiki hii tumeajiri walimu 24,000 wapya wa kusomesha watoto wetu, kwa sababu elimu ni ya muhimu na tunataka tuhakikishe kwamba hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma kwa sababu amekosa nafasi ya shuleni. Watu wa Nyeri tunaelewana? Tiko? Tunaelewana? Hiyo kazi yote tunataka tufanye kwa sababu ndio bidii yetu, njia ya kubadilisha taifa. Taifa haiwezi kubadilishwa na mirengo na vitimbi na sarakasi, itabadilishwa na mipango ya maendeleo.
Na ndio tunaendesha hapa Nyeri. Na mimi nataka niwapatie hakikisho watu wa Nyeri ya kwamba mipango yenu yote ya kilimo, niko hapa na Waziri Mutahi Kagwe, yeye ndiye anisaidia kusimamia mambo ya walimu, mambo ya kilimo. Kilimo, ile mbolea ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Wale wakora na matapeli walikuwa wanatusumbua kwa mambo ya kahawa, brokers tumewaondoa. Sasa kahawa ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 70 kilo moja, sasa imefika shilingi 120, 130, 140. Neguo, tunaelewana? Si mliniambia nipange mambo ya kilimo? Si mliniambia nipange mambo ya elimu? Si mliniambia nipange mambo ya biashara? Sasa hivyo ndivyo mambo ilivyo. Kwa wale wafanyabiashara ambao najua mlienda huko kwa reli, huyu bwana Githinji ananiambia mumesota hapo barabarani kwa sababu ya kuhamahama. Sasa mkirudi hapa mnataka stock tuongeze ndio mkae kama watu wa Singapore. Ama namna gani? Ni hivyo? Ni hivyo. Sasa nimeambiwa hapa kulikuwa na wafanyabiashara mia ngapi? 300. So nitapatia kifunguo governor wetu hapa. Sasa wewe governor, wale wafanyabiashara 300 walikuwa wameenda huko kwa reli, sasa panga hawa warudi hapa, na kila mfanyabiashara anarudi hapa, mimi nitampatia shilingi 10,000 ya kuanzisha stock yake iweze kusonga mbele. Kwa hivyo wewe bwana Wamumbi, wewe ndio mtu ya mkono yangu ya hapa. Sasa Wamumbi nitampatia shilingi milioni 3. Akuja apatie hawa wafanyabiashara kila mtu 10,000 10,000, waweze kuongeza ile stock wako naye. Wafanyabiashara wale wa hapa muko? Wafanyabiashara wa hapa muko? Hebu nione wale wanasema tuko area. Tuko pamoja? Bas, hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu ya program yetu ya affordable housing. Hapa Nyeri, hapa Karatina, mimi naenda kuanzisha program ya nyumba 680. Tumewapatia 1.6 billion pesa ya serikali kutoka affordable housing, kutoka housing fund ya kutengeneza hiyo manyumba hapa Nyeri. Nyinyi vijana wa hapa Nyeri, tunahitaji vijana zaidi ya 500 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Mathira mko tayari? Vijana wa Mathira mko tayari? Mbona sikii sauti ya vijana hapa Mathira, mko tayari? Vijana hoye! Nyinyi mtafanya hiyo kazi ama tulete vijana kutoka mahali ingine? Mtafanya hiyo kazi pale kwa affordable housing? Kama wewe ni engineer, kuna kazi pale. Kama wewe ni plumber, iko kazi pale. Kama wewe ni electrician, iko kazi pale. Kama wewe ni mason, iko kazi pale. Kama wewe ni carpenter, iko kazi pale. Kama wewe ni mtu ya mkono, iko kazi pale. Nyinyi mko tayari ama mko tayari bwana? Mko tayari? Tuendelee na kazi. Na sio hiyo nyumba peke yake. Hapa Nyeri County kupitia kwa Housing Fund tumewapatia shilingi bilioni 21 kujenga manyumba, kujenga soko, kujenga hostels, kwa sababu hii Nyeri lazima ibadilike na itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Hiyo program ya housing inaendelea hapa, inaendelea Nyeri Town na inaendelea sehemu Nyeri, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Nyeri inasonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie, Neguo, tunaelewana? Unajua kuna watu wanafikiri wanaweza kunitisha tisha hapa ati oh, sijui one term Kasongo must go. Hiyo story tutakutana na hawa. Nyie mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie mapema. Mimi nataka niwaambie mapema. Mimi ni rais wa Kenya leo kwa sababu nyinyi mlinipatia hiyo nafasi. Ni kweli ama si kweli? Na nyinyi mlinipatia mkaniambia enda tengeneza maneno ya masomo, enda tengeneza maneno ya kilimo, enda tengeneza maneno ya vijana kupata ajira kwa affordable housing, enda upange maneno ya matibabu. Maneno ya matibabu nimepanga, iko SHA. Maneno ya elimu nimepanga, walimu 100,000 nimeajiri. Maneno ya kilimo nimefukuza wakora wote, nikapunguza gharama ya mbolea. Maneno ya kazi ya barabara inaendelea. Kila mtu atakuja hapa na track record yake. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, mtu anachaguliwa Huku Nyeri, MCA, mjumbe, governor ama rais anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi amefanya? Anachaguliwa kwa vitimbi ama kwa kazi amefanya? Si kazi amefanya? Si kila kiongozi atakuja hapa aseme kazi ile amefanya? Si nyinyi ndio mafundi? Si mtaamua ni nani amefanya, ni nani hajafanya? Ama ni aje watu wa Nyeri? Nyeri tumeelewana? Neguo? Hebu nione wala wanasema tumeelewana, tutatembea hiyo barabara. Bas. Sitaki kusema kuzidi hapo kwa sababu bado niko na kazi pale kwa affordable housing. Na mimi nitarudi hapa tena na nitarudi tena na nitarudi tena mpaka nihakikisha kwamba kazi ya Nyeri imeenda sawa sawa. Neguo. Hapa niko na ndugu yangu anaitwa Professor Kithure Kindiki, Deputy President wetu wa Republic of Kenya.
Karatina hoi! Karatina hoi! Bas, Mheshimiwa Rais, tunashukuru, na mimi nataka niseme ya kwamba maneno ambayo umeongea ndio maneno yale ulituongoza kuomba nayo kura. Tulisema tutapunguza bei ya mbolea, imepungua. Tulisema tutapandisha bei ya kahawa, imepanda. Tulisema tutatafutia vijana kazi, na hiyo kazi tunaendelea nayo. Leo tu tumeona check ile umepeana ama ile pesa imetolewa kwa vijana kupitia program ya Nyota ambayo imesaidia vijana wengi, na hiyo program itaendelea kusaidia wanabiashara vijana wengi hata zaidi. Mimi nauliza watu wetu wa Nyeri na Mathira na hii sehemu yote ya Mount Kenya na Kenya, tuunge mkono Rais William Ruto aendelee kutusukumia maneno huko, na mimi naona nyinyi ni kama mmeamua. Mumeamua, mjaamua? Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma? Rais Ruto ni two term si two term? Rais Ruto ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term.
Asante sana. Niko na gavana wetu Bwana Kahiga Mutahi ambaye sasa yeye ndiye atapanga wale wafanyabiashara wa soko hapa. Mheshimiwa Gavana.
Asante sana, Your Excellency. Andũ a Mathira mũrĩega? Mpo wafanyikazi wako maridadi. Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu ya kutujengea soko hili. Ni kweli tulikuwa na matatizo hapa, kulikuwa kunakaa kubaya na pesa zangu hazikuwa zinatosha. Hata nikiangalia bado kuna mahali ingine hapa Wamumbi. Your Excellency, tuko na soko nyingine iko hapa nayo bado tumekwama. Yes, we Wamumbi, tuko na soko hapa ile ya mtumba, si tumekwama? Na si rais yako hapa, na kwa nini asitujengee? Ama namna gani? Inyuĩ mũngiuga atĩa? Githĩ ti hĩndĩ oka atunengere kaũndũ? Kwa hivyo hiyo, Your Excellency, iko hapa. Jambo lingine ambalo ningetaka kusema, Your Excellency, tuko na shida na barabara ya kuingia hapa, na ukiangalia pale kile kikingi cha Alex kiko katikati ya barabara. Mara ya mwisho kuongea pale tuliambiwa kutoa hapo ni elfu mia sijui ngapi. Kwa hivyo tunataka kukuomba Alex apate instructions, hii maneno itembee, ndio sasa tuweze kuingiza na wananchi. Malori yakija hapa yanaweza kuingilia pale, yazunguke hapo na yatoe. Ni kweli? Ngĩrĩkie na kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, mũgeni nĩ kĩ? Na okaga kũrehe kĩ? Kĩrathimo. Githĩ tiguo? Kwa hivyo vile tumesema, wewe ni baraka, uje tena na tena, na ukija uje ufungue ile soko.
Haya, Wamumbi, wewe ni mtu ya area hapa.
Watu wa Karatina hoye! Watu wangu hoye! Andũ akwa mũrĩ o kuo? Andũ akwa mũrĩ o kuo? Gũkũ nĩ Karatina kana ti Karatina? Thoko nĩ thaka kana ti thaka? Mũnene nĩ arekire wega nĩ gũtwakĩra thoko, arakĩra andũ a biacara thoko, thoko ng'emu ũũ mahũrage biashara. Sisi rais tunasema asanti sana kama watu wa Karatina.
Tulikuja hapa tukakuta mama mboga wanahangaika, na tukifanya siasa tulisema mama mboga tutawatoa bottom tuwapeleke up. Sasa hawa mama mboga tumewatoa bottom, tumewapeleka wapi? Tumewatoa bottom, tumepeleka wapi? Sisi tunakuambia Rais, hawa wamama walikuwa wanauzia vitunguu kwa matope, sasa watakuwa wanauzia soko mzuri. Na hii ndio tunaambia watu ni Singapore, wanakosa kuamini. Hii soko inaonekananga Singapore. Si hawa watu wako Singapore? Rais, tunakushukuru sana. Barabara ya Mathira inatembea kama risasi. Stima hapa Mathira tunaendelea kuweka. Ile barabara yote hapa ilikuwa imekwama, tumekwamua na inaendelea na itajengwa na itamalizika, kwa sababu Rais umenihakikishia pesa ya kumaliza barabara yote ya hapa Mathira iko na kontrakta wako, hiyo barabara ijengwe imalizike. Ya mwisho Rais, sisi hapa Karatina tuko na vijana.